Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hikma nyingine katika hikma zake Sheikh Sha'rawi pia anasema, Allah yarhamu, anasema asdaqu hikmatan fil hayah idha kunta tash'ur annaka la ta'ishu jayidan fa'lam annaka la tusalli jayidan. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi, anasema asdaqu hikma fi alhaya idha kunta tash'uru annaka la ta'ishu jayida fa'lam annaka la tusalli jayidan. Anasema hikma iliyokuwa kweli kabisa katika maisha, asdaqu hikmatan fi alhaya, hikma iliyokuwa ya kweli katika maisha ni haya maneno, idha kunta tash'uru, ikiwa wewe unahisi annaka la ta'ishu jayidan, kwamba maisha yako si mazuri, ovyo ovyo, huishi kama wanavyoishi watu, unaona dhiki, huna furaha, huna raha, jua kwamba una mali, una kila kitu, mambo ya kukustarehesha, lakini bado huna raha katika maisha yako, huna utulivu wa moyo, basi ujue kwamba fa'lam, ujue annaka la tusalli jayidan, ya kwamba wewe husali vilivyo. An tusalli jayidan, kusali vizuri ndio vipi? Ni vile kutekeleza shurti zake na adabu za sala na sunna zake, na ujue nini maana sala hii, sila bainaka wa baina rabbika, haya mawasiliano baina yako wewe na Mola wako, kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasalli li rabbika, sali kwa ajili ya Mola wako. Akaambiwa fa idha faraghta fansab, ukishakuwa free, ukishamaliza kazi zako, jipania basi, pania kwa ajili ya nini? Wa ila rabbika farghab, elekea kwa Mola wako katika sala. Na unapoelekea kwa Mola wako katika sala, itegemee sala yako pamoja na subira yako, kutengenekewa na mambo yako, kama ilivyokuja katika aya, wastainu bisabri wassala, istainu bisabr wassala, subra na sala mambo mawili yategemee sana yakusaidie katika mambo yako. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi iliyokuja, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idha hazabahu amr faz'a ila sala, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa jambo linamudhi au linamkera, jambo ambalo linamshughulisha, basi anakimbilia mbio katika sala. Anapokimbilia katika sala anapata utulivu, kama alivyomwambia Bilal, akimu haraka, arihna biha ya Bilal, yala nakimu, tupate kuingia katika raha ya kukabiliana na Mola wetu. Unamkabili Mola anakuambia ud'uni astajib lakum, niombeni. Na katika njia za kuomba unaposali, unakuwa wewe unaongea na Mwenyezi Mungu, unaomba unachokitaka, na Mwenyezi Mungu unamjua rehema zake na ukarimu wake na uwezo wake, na kwamba ni Mungu wako aliyekuamrisha usali na ukatekeleza ukamridhisha, asikupe unachokitaka, asikupe maisha mema na utulivu mzuri katika maisha yako, la abadan. Ujue kwamba wewe husali vizuri, hutekelezi wajibu wa sala, hutekelezi nguzo zake na suna zake na mapendekezo yake na adabu zake, kama utasali vizuri, kwa sababu sala pia itakuondoshea machafu. Uko wewe mtu wa kufanya maasi, unasali kwa sababu ni ada tu ya kusali. Lazima sala yako iwe inna salata tanha anil fahsha wal munkar, yenye kukataza maovu na uchafu. Ikiwa sala yako itakufanya wewe uwe msafi katika moyo, basi Mwenyezi Mungu atatakabali kwako akupe maisha mazuri. Wallahu a'lam.